Hotuba ya rais ilikuwa ni nzuri sana. Hii sio mkutano kwa sababu tumemsikiliza na ametupa changamoto nzuri kwamba yeye ni msikivu, kazungumza wazi kwamba hana hati miliki ya Tanzania, Tanzania ya Watanzania wote, kwamba majadiliano ameyasisitiza, anatuhitaji sisi tuweze kutoa mapendekezo yetu na mapendekezo hayo atayafanyia kazi. Na sisi tunategemea kwamba katika shughuli hii tunaoifanya tutajadili swala zima la demokrasia, uchaguzi mkuu wa 2020, swala zima la kuwa na tume huru ya uchaguzi, swala zima la kuweza kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya. Amesisitiza kufuata sheria. Sisi tunafuata sheria. Ni vyombo vya dola ambavyo ndivyo wakati mwingine vinavunja sheria kwa kuzuia shughuli zetu za kisiasa. Lakini kwa kweli kwa hotuba yake, ikiwa ataendelea nayo na atatembea kwenye maneno aliyotupa, mimi kanipa matumaini makubwa. Hata katika swala zima la kesi ya Freeman Mbowe, pamoja na kwamba kusisitiza kwamba lazima sheria ichukue mkondo wake, lakini pia amesema pana fursa ya kusameheana. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa nyingine ya kuweza kupeleka masuala yetu na yeye kuweza kutuunganisha. Na amezungumza kama rais, kazi yake pia ni kuwaunganisha Watanzania. Kwa hiyo nimeguswa kwa kweli na hotuba yake, lakini pia sisi ambao tuko katika kituo cha demokrasia, Tanzania Center for Democracy, amesema baada ya kumaliza shughuli hii pia atatupa fursa ya kuweza kufanya shughuli za TCD. Na katika shughuli za TCD ni pamoja na kutazama hali ya kisiasa katika nchi na kuweza kutazama namna gani ya kuweza kutibu majeraha yanayotokana na uchaguzi mkuu wa 2020. Ni hotuba nzuri. Mategemeo yangu ni kwamba atatembea kwenye hotuba hii, lakini pia akatupa changamoto ya sisi kuweza kupeleka mapendekezo yanayotekelezeka, mapendekezo ya ujenzi wa demokrasia. Kwa hiyo nashukuru sana kuweza kushiriki na nimefurahishwa na hotuba ya rais na kauli yake ya kwamba hii ni nchi yetu sote, hamna mwenye hati miliki, tujenge demokrasia kwa maridhiano, kwa kuzungumza, kwa kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ametupa, kwa kweli ametupa moyo, na sisi tunatoa mapendekezo yetu kwenye mkutano huu. Sisi kwa ujumla katika nani, na mimi nitayaeleza hapa kwa ujumla, katika masuala ya uvunjifu wa amani, wanaovunja amani huwa ni vyombo vya dola. Mimi nimekamatwa na kupigwa mara mbili mara tatu hivi. Na vyote hivyo napokamatwa sikuwa napiga mtu au navunja sheria. Nilikuwa najaribu kuwatuliza wananchi kwamba kwa kuwa polisi wametoa taarifa hii, basi sisi tuweze kushughulikia na kuweza kuendelea na shughuli zetu kwa utaratibu wa sheria. Lakini unakamatwa, unapigwa, unafunguliwa mashtaka, mashtaka yasiyokuwa na msingi. Kwa hiyo mimi nakubali kabisa kwamba lazima tufanye shughuli zetu za kisiasa kwa njia za amani, tujenge hoja, tusifanye vurugu. Na sisi katika chama chetu hatufanyi vurugu, tunajenga hoja. Kwa hiyo tutalieleza hilo, lakini nashukuru kwa kuweza kutupa matumaini kwamba yeye hana hati miliki, yuko tayari kupokea mawazo yetu na kuweza kuyafanyia kazi.